Leo Jumatatu Septemba 26 mwaka 2022, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanza kujadili maoni kuhusu mitaala na mapitio ya sera ya elimu, ikiwaweka meza moja wadau wa elimu wakiwemo wanazuoni kwa siku tatu jijini Dodoma. Wakati akifungua majadiliano hayo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa mfano wa miongoni mwa mambo watakayoyaangalia kwenye mapitio hayo ya sera ya elimu ni maelekezo ya Rais Samia, ikiwemo hoja za mbunge wa jimbo la Kahama Jumanne Kishimba bungeni ya wanafunzi kumaliza elimu ya juu wakiwa hawana stadi za maisha.
Kwa hiyo tumeshapokea maoni mengi sana na tunaendelea kupokea. Kamati ya sera inaongozwa na Profesa Semboja pamoja na timu yake, wamekuwa wakipokea maoni. Sasa wamejaribu kuyaainisha, kutoa rasimu. Kazi ya sera, hatukuwaambia waandike sera mpya, hatujaomba kibali cha kutunga sera mpya. Tumewaambia wachukue sera ya elimu na mafunzo ya 2014, wapitie waone ni nini kibaki vile vile, nini kinahitaji kuongezwa, nini kibadilishwe. Kama mabadiliko ni makubwa sana, manake lazima tuanze na sera mpya. Kama mabadiliko ni kidogo ya msingi, basi tunatoa toleo jipya la sera ambalo linaunganisha yale yote ambayo tunataka kuyaongezea. Na nitazungumza kidogo kwenye hilo. Kwa upande wa mitaala kadhalika, wenyewe wanapitia mitaala. Swala la mitaala limekuwa ni swala la kiufundi siku zote, si swala la kuja kupata mpaka kibali juu. Wataalamu wanafanya kazi chini ya taasisi yetu ya elimu ya Dr. Komba hapa. Lakini sasa hivi tumelielevate kidogo, kwa tunaleta na kwa wadau kushirikisha, na tutakwenda nalo mbele. Ni kazi ya kitaalamu, lakini sasa hivi tunataka kila mhusika na wenye maamuzi waangalie na kusema kwamba kweli yale maelekezo ya rais wetu, matakwa ya wananchi wetu yamechukuliwa na kutiliwa maanani katika mageuzi hayo. Kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu, na nitasema machache tu kwenye sera, mapitio ya sera ambayo leo sasa tutapewa mapendekezo. Huu mkutano tukimaliza hapa tutaomba waandishi wa habari watupishe, kwa sababu tunachelea kufanya watu waamini mapendekezo ya kamati ni maamuzi ya serikali. Sasa hivi tunataka tuyajadili kwa ndani kwanza. Kuna muda tutatoa hadharani watu wajadili, lakini kwa leo tungependa haya tuwasikie nyie wadau wote mliokuja hapa mnasemaje. Nitatoa mfano. Yako mengi lakini nitatoa mfano. Moja, sera yetu ya elimu na mafunzo inasema hivi: tutakuwa na miaka 6 ya basic education, halafu itaongezwa miaka 4 ya sekondari. Jumla hapo tutakuwa na miaka 10. Na hiyo miaka 10 itakuwa ni elimu ya lazima. Kila mtoto lazima asome miaka 10. Sasa baada hapo unaweza ukaenda high school miaka 2, chuo kikuu miaka 3 plus. Ni mfumo ambao maarufu. Ukiacha preschool, naona Daniel anaangalia kwa macho makali. Ukiacha preschool tunasema ni 6 4 2 3 plus. Iko kwenye sera ya 2014. Ilipitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka bungeni, ipo, haikupata kutekelezwa. Kwa wenzetu hapa tunaambia mpitieni. Na niuliza kwa nini? Oh, budget itagharimu nini? Haijafanywa kazi. Kwa kwenye timu ya Profesa Semboja, na sio kwa accident kwamba ni mchumi, lakini wako wachumi ambao kazi yao na watafanya presentation hapa kutuambia mabadiliko hayo yatatugharimu nini na tunafanya kwa muda gani. Sasa hivi sisi tunatekeleza miaka 7 ya elimu ya msingi na ambayo ndio ya lazima. Baada ya hapo ukitaka kuondoka miaka 7, lakini unaweza ukaendelea sekondari O level miaka 4, 2, 3 plus. Na watu wanaposema kwamba watoto wanamaliza shule hawaajiriki, na tunasema kuanza shule unaanza na miaka 6, na kwamba compulsory education ni miaka 7, 6 jumlisha 7 13. Miaka 13 mtu anaajirika hata kwa sheria. Na hata ukienda Sustainable Development Goals inatutaka nini? Compulsory education ina miaka mingapi? Sasa Kwa wenzetu wa Zanzibar wenyewe walikuwa na utaratibu wa miaka 6 basic education, afu miaka 4 sekondari. Hiyo 6 jumlisha 4 10 ilikuwa ni compulsory education. Baada ya hapo ukiacha, hakuna sheria inakulazimisha uwe shule baada ya hapo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Hussein, naibu waziri, swala la elimu mpaka ya msingi huku na technical education sio swala la muungano. Muungano tunakuja kwenye higher education, science na technology. Lakini pamoja kwamba sio ya muungano, wenzetu wa Zanzibar wakasema ili tuweze kuharmonize vitu vizuri, hebu twende upande wa Zanzibar tubadilishe, badala ya kuwa na miaka 6 basic twende miaka 7 ili watoto wetu wafanyiwe tathmini na baraza la mitihani. Kwa kabadilisha wakaenda miaka 7 alafu 4. Kwa sasa hivi Zanzibar compulsory education miaka 11. Sasa mtaelewa kwa nini tunataka tufanye kazi pamoja. Hatutaki kuviziana na kushtukiziana. Kwamba kama kweli tukibadilika, kama nataka kuunderline, kama tukibadilika kutekeleza sera 2014 kwenda miaka 6, tungependa haya mambo tuongee na wenzetu. Sio kwamba wenzetu wanaenda miaka 7 wanatarajia baraza la mitihani litafanya tathmini miaka 7 afu sisi tunarudi 6. Hili swala lazima tuende kwa pamoja. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litaletwa sasa kwa mapendekezo explicit ni je, tuendelee na hili pendekezo tamko la sera ya 2014 au tuende kwenye nini? Na nimesema tutakuwa na mazungumzo ya ndani kwa sababu leo tunapokea mapendekezo. Kamati italeta mapendekezo, itasema sisi tunapendekeza nini, alafu tuwasikilize mnasema nini. Kuna wakati tutalitoa hadharani. Huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine, Mheshimiwa Rais amezungumza sana swala la ujuzi. Kila mtu anazungumza swala la ujuzi. Na wakati fulani nadhani mara ya kwanza tu alifanya mabadiliko kidogo ya baraza la mawaziri alivyoapishwa pale Ikulu Dar es Salaam, akakumbusha sasa, mimi namsikizaga sana yule mbunge wa Kahama Kishimba, namsikizaga sana na namuelewa. Na ukimsikiza Kishimba anachosema kuhusu elimu, kuna baadhi ya elements ambazo kwa kweli elimu lazima itake into account. Kwa mfano, mtoto wangu ukimchukua unampeleka shule alafu anarudi, haya mazingira yenyewe hayaelewi. Na nilikuwa nawatania, nadhani watu wa sera sijui nani nilikuwa nawaambia, mimi mwenyewe nimekulia katika uchumi wa migomba na kahawa. Alafu unaweza kukuta shule unatumia muda mrefu sana kujua kuhusu michikichi Kigoma pale pale ulipo. Ukimaliza huwezi kutofautisha migomba, tuna migomba aina 10 na kwa sababu unaweza ukatofautisha kwa kujifunza nje ya shule, lakini mfumo wako wa elimu hakuandai kufanya vile. Sasa swala kubwa hapa, huo ujuzi tuna uingizaje, tunaongezaje ujuzi? Je, ni shule zote jinsi zilivyo tunaweka ujuzi kwa aina zote za ujuzi? Je, tutakuwa na michepuo ya ujuzi na hiyo michepuo itajaza taaluma jinsi ilivyo na ujuzi kuongeza mzigo, au tutapunguza taaluma kwa baadhi ya michepuo kuongeza ujuzi? Zamani tulikuwa na technical schools, Moshi Technical, Tanga Technical, Bwiru nadhani Technical, Ifunda. Nadhani Profesa Maboko last time tulipokutana alituambia ilikuwa inaenda vizuri sana, mtu akitoka pale yuko tayari prepared, lakini tukaambiwa watu wakawa wanataka tuongeze na masomo na historia na nini ili niweze kwenda kwenye taaluma. Somehow tume downplay, na najua timu ya sera imetembelea baadhi ya hizi technical schools ziko dilapidated beyond measures. Inasikitisha. Na gharama ya kuweka karakana kwenye shule za ufundi ni kubwa, si mchezo. Kwa okay, kuna ufundi, tunaendaje na huo ufundi? Tulikuwa na shule za kilimo walijenga wa Cuba, kulikuwa na Ruvu, kulikuwa na Kilosa na nyingine, zilikuwa tatu. Ifakara sijui. Zilikuwa tatu na Bagamoyo. Zilijengwa ujuzi kilimo specialized, lakini ninavyokumbuka mimi kwa sababu kakaangu alisoma Kilosa wakati huo, walikuwa wanapiga masomo yote ya taaluma na kilimo ndani. Sasa tunakwendaje? Tutaenda hivyo au tutajifunza baadhi ya michepuo kupunguza dozi ya taaluma na kuongeza ujuzi? Je, tutakuwa na michepuo kama sasa tunajenga shule za michezo. Zinajengwa ngapi sijui? Sita sasa hivi za michezo. Je, tuna accommodate vipi swala kama hilo? Kwa hilo tutalisikia na tuliangalie na lina cost implication jinsi tutakavyo approach. Ujuzi Ni seti kubwa. Ndani ya ujuzi kuna subset ya ufundi kwa maana ya ufundi uhandisi. Kwa kilimo ni ujuzi, lakini sio ufundi kwa maana ya ufundi uhandisi, japokuwa unaweza ukajifunza mambo ya matrekta na kadhalika. Kwa hilo lipo, na katika kufanya vile tunajengaje mazingira ambayo mtoto aliyetoka Mafia kuliko tulioambiwa ni kuzuri sana, muda sio mrefu peleka mtu wa Europe ukamwambia panaitwa Mafia, anakuuliza Mafia? Alafu naambiwa analima nazi. Nazi? Kwa unajua historia. Sasa anayetoka pale anafanyaje kujua yale mazingira ya Mafia pale ambayo sio lazima mtu aliyoko Mpwapwa ayajue kwenye ujuzi. Kwa mfano uvuvi, mtu wa Mpwapwa sidhani kama lazima. Sasa tunawezaje kuingiza ujuzi huo kwa namna ambayo tuna accommodate vile vile yale mahitaji ya maeneo ya pale, bila kusahau global needs na globalization. Hizo ni challenge, na wakati wana present naomba wote tulifikirie hilo. Jingine, ajira ya walimu. Mheshimiwa Rais tulipokuwa Zanzibar wakati ule, nakumbuka alisema neno moja ambalo kwa kweli huwa anasema mtoto asipopata ajira, ambia sikufanya vizuri, sijapata kazi. Na hujapata kazi hata ualimu. Kwa hiyo tuangalie kwenye sera inasemaje, na mkumbuke tabadilisha sera na mitaala. Huna walimu wazuri. Kuna swala la lugha ya kufundishia. Sijamuona Profesa Mtembe, Profesa Koro, watu wa BAKITA wapo? Wapo eh? Ehe. Nadhani wako njiani kwa sababu wengine wanakuja. Lazima sasa tufanye maamuzi. Hatuwezi tulikuwa hatutaki kusema chochote, tunaruhusu mjadala uendelee. Kwa kwenye sera tutaambiwa mapendekezo. Tuendeje? Ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kisishushe viwango vya elimu yetu na uzoefu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Malaysia kwa mfano na kadhalika. Kwa huku tunakwenda hatuwezi kukwepa kufanya maamuzi na kutoa mapendekezo. Ila leo mapendekezo yatabaki ndani, kikao cha ndani, baadaye tutakuwa na nani ndani ya serikali, alafu haya mapendekezo tutaweka hadharani. Sijui wanaitaga white paper nadhani wenzetu, ambayo sasa itakuwa ni nani kwa ajili ya discussion. Kuna masuala ya tehama na kadhalika na kadhalika. Kwa upande wa mitaala ndio hayo. Kwa mfano michepuo tunafanyaje? Je, tuende kwa michepuo au kila shule iwe na kila ujuzi, iwe na michezo, iwe na kilimo, iwe na ufundi uhandisi, iwe na masomo ya taaluma yote na kadhalika, au tutakuwa na michepuo ambayo mtu akienda kama ni kilimo tuna decongest masomo mengine, tuna focus kule akitoka amekamilika na kadhalika. Hayo yote ni swala la sera, lakini swala la mitaala, kwa sababu lazima tuangalie ni mzigo kiasi gani mtoto anaweza akasoma. Nafahamu maoni mengi yalisemwa kwamba tu decongest shule za msingi, kwamba watoto wanafundishwa vitu vingi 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 sana, alafu tunampima anakumbuka kiasi gani, halafu akimaliza tunasema amemaliza, amefundishwa Kiingereza mpaka darasa 7, alafu hawezi kukizungumza Kiingereza, na Kiingereza ni lugha tu kama Kimasai, kama Kisambaa. Inakuwaje sasa hicho Kiingereza kinafundishwa darasani mtu hawezi kuongea, lakini akienda kukaa Korogwe baada ya muda anaongea Kisambaa? Kwa hiyo tutasikia na masuala mengine kwenye mitaala. Na ninachofurahi ni kwamba rasimu zimegawanywa, nimeambiwa kopi hazikutosha, lakini nafurahi ziwepo. Naomba mzisome mkitoka jioni, zisomeni kwa sababu bado tunahitaji maoni na tunahitaji maoni mengi kutoka kwenu. Humu ndani kama nilivyosema, tutaambiwa cost implication ya reforms. Kwa sababu sisi wachumi tumejifunza you operate within budget constraint. Unaweza ukapenda kuruka, ukakaa ukaota kwamba sasa nitaenda Dar es Salaam nitaruka kama mwewe, lakini kama huwezi kuruka it doesn't matter. Na yale tutakayopendekeza hapa tunataka tuangalie na cost implication. Kwa hiyo timu itakufanya presentation naamini ya sera, watatuambia, watafanya simulation, nasema tukienda hivi this is how much it will cost. Daniel nilisema leo tunaongea Kiswahili, Kiamharic, lakini Kiingereza hamna. 49% you can get it. Kwa hiyo tutaangalia na gharama zake, na hizo zote tutafanya kikao cha ndani tunakuangalia simulation, na tutajaribu kuangalia mambo mengine. Kwa mfano hivi tumesema tunaangalia sera, Sera itatuambia tufanye nini kwenye sheria ya elimu ya mwaka 78. Mitaala tunaangalia. Baadaye tutazungumza idadi ya walimu, na wale wanaofanya simulation naamini watatuambia tulikuwa tunahitaji walimu wangapi sasa hivi. Si ndio? Baseline. Sasa hivi tuna walimu wangapi? Alafu ili elimu iwe bora ni wangapi? Ile sijui tulikuwa tunaongea ubora wa elimu tu, kumbe wenyewe sisi hatu invest sufficiently kwenye elimu. Na wakati tunapofanya mabadiliko haya, tutabadilika kutumia baseline ipi? Hii ya sasa hivi ambayo labda tuko understaffed, au tutaanza ku step up na kwenda mbele pamoja na namna ya kuboresha idadi ya walimu. Kwa hiyo tuna swala la idadi ya walimu, ubora wa walimu, miundombinu na vitendea kazi. Kwa hiyo leo tutazungumza sera. Tulikuwa na muda wa kuanza, ndio maana wengine mliniona nakuja hapa naambia kwani hatuanzi? Kwani hatuanzi? Sikupenda hotuba marefu, alafu mimi mwenyewe ndo natoa hotuba ndefu sana. Sikupenda hotuba ndefu, nataka niwasikilize mnasema nini. Tuna muda wa kuanza, muda wa kumaliza haupo. So brace yourself. Ila nitaomba wakati wa kuzungumza jitahidi sana kusummarize ili kila mtu tumsikie atakachosema. Kwa sababu wakati mwingine watu wanaongea ni hotuba tena. Hotuba sasa si ndio hii? Mengine maoni. Mnaangalia rasimu na point of departure iwe ni document tulizonazo. Sasa kama kuna kitu kipi ambacho hakipo tutakiangalia. Kwa hiyo leo tunaongea sera, tutamaliza hapo tutakapokuwa tumemaliza. Anaongea sana atachelewesha kwenda kupata dina kwa sababu hatutatoa dina hapa, tutatoa lunch. Akiongea sana mtu ukiona unajua dina yetu hapa imekwenda. Kesho tunaenda kwenye mitaala. Kesho hamna, tutakuwa na tukio dogo sana hapa lakini hakuna ma speech. Tutafanya alichosema Mheshimiwa Kipanga, tutakuja kusikiliza. Nimesema kote Qur'ani kabisa au hadithi. Si ndio? Kwamba umsikilize wanaojua zaidi na nyinyi ndio mnaojua zaidi. Kesho kutwa composition itabadilika kidogo. Development partners wameomba tuwape highlights ya reforms ambazo tunafanya kwenye elimu na tutakaa nao. Tutadiscuss, lakini tutakuwa na mambo mengine kadhaa ambayo tutadiscuss nao ambayo ni ya interest kwetu. Tutajaribu kuangalia alternative path. Rais wetu amekuwa mwepesi sana kutaka watu walioacha shule warudi shuleni. Na kuna njia mbalimbali za kurudisha. Kuna utaratibu unaitwa MEMKWA, COBET. Kuna utaratibu wa kutumia FDC, mjengo wa maji yupo. Maji yupo. Atakuja. Ehe, watatupresentia. Najua wale waliofanya kazi ya Mara, Dr. Teli na Dr. Ekande watapresent. Tutaambiwa experience ya watu walioacha shule wanarudi vipi, kwa sababu we lose a lot of boys shuleni. Yes, wasichana wanapata mimba, tunataka warudi shuleni, lakini hatutaki tupoteza vijana wengi afu tunakulalamika panya road huko mbele ya safari. Lakini tutafanya, tutaongea na dona. Sasa tunataka tuangalie tunaweza tuka step up taratibu kama hizo kiasi gani baada ya kuwapa highlights, kwa sababu siku hiyo hatuta present presentation ndefu. Hizi details nyingi sio muhimu sana kwao. Tutawapa highlights, strategic direction ambayo tunakwenda kwenye reform ya education, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye focused presentation ya mambo mengine ambayo tunataka kuyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakaa hapa kusikiliza.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Musa, ni mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Elimu ya Zanzibar. Kwa kweli tukizungumzia mkutano huu ambao tupo wa siku mbili unaojadili sera pamoja na mitaala ya elimu, kwanza naweza tukasema kwamba ni mkutano muhimu sana ambapo swala zima la elimu katika nchi yoyote linazingatia swala zima la sera pamoja na mitaala husika. Sera ya elimu kwa upande wa Tanzania bara ambayo tunazungumzia sera ya mwaka 2014 na kwa kule Zanzibar tuna sera ya 2006. Ni sera ambazo tunaweza tukasema zilikuwa zina dira kubwa sana ya maendeleo ya elimu, ingawa mabadiliko ambayo tunaenda nayo sasa ya sayansi na teknolojia bado inatakiwa tuendelee kuimarisha sera zetu, na hasa kuhusiana na mtoto akimaliza elimu ya lazima aoneshe basi vile viashiria vya kuweza kujitegemea. Mapungufu ya sera ambayo tunaendelea kutumia sasa hivi, hakuna mapungufu makubwa isipokuwa tu ni kuonesha uwazi sasa elimu inayotolewa, tukianza na ile elimu ya lazima ambayo tunasema basic education, muda wa kumalizia elimu hiyo pamoja na skill gani ambazo atazipata mwanafunzi huyu. Hichi ndicho ambacho kinaenda sasa kuwekwa bayana. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar vile vile tumechukulia swala hili ni muhimu sana kwa sababu katika hatua ya kwanza Itaonesha kwa namna gani Zanzibar na Tanzania bara tuna alignment iliyo sawa katika mfumo wa elimu, na hasa ukizingatia kuanzia form 1 elimu ya sekondari tunakwenda kuwa na elimu pamoja, kwa sababu swala la elimu ni swala ambalo si la muungano, lakini upande wa Zanzibar tuna shiriki katika swala la elimu kuanzia ngazi ya msingi, maandalizi na msingi, na bara nao maandalizi na msingi wapo katika elimu ya kujitegemea, lakini upande wa sekondari ni pamoja. Kwa maana hiyo sasa msingi na sekondari lazima viwe vina align pande zote mbili kuhakikisha kwamba ile kasoro zote ambazo kwamba zilikuwa zinajitokeza na hasa kwenye eneo hili la kuunganisha elimu zetu, sasa tunaanza kutafutia muafaka mzuri. Kwa upande wa yale ambayo tunayoyazungumza, vipi tutakuwa, mwelekeo gani tunauhitaji? Naamini kabisa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa busara zao na hekima zao zinaweza kuleta sasa dira nzuri ya elimu tunayoitaka. Elimu tunayoitaka Tanzania nzima ni elimu kwa vitendo. Kwa hiyo sera hii pamoja na mapitio ya mtaala kwa pande zote mbili itaweza kuleta alignment nzuri kuhakikisha kwamba elimu sasa inayotolewa itakuwa ni elimu ya vitendo ambayo mtoto akimaliza elimu ya lazima tayari atakuwa na uwezo kwa namna moja au nyingine kuweza kujitegemea. Naomba nitoe tu maoni yangu kwa jumla ni kwamba kikao hiki kiwe endelevu, isiwe tu kwa kuanzia kwa siku zetu hizi mbili hizi kujadili sera na mitaala, lakini pia tuendelee kujadili kwa wakati tukifika kwenye kuimplement, kwa sababu swala la implementation nalo ni sura nyingine na swala la kufanya evaluation ni sura nyingine. Kwa hiyo tuwe tumeanza na mwanzo mzuri, utekelezaji nao tunaamini utakuwa mzuri, lakini pia swala zima la kufanya evaluation nayo kwa pande zote mbili itakuwa nzuri. Asanteni sana.
Yeah, mimi naitwa Dr. Manase Joseph Lumenyera, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, na niko kwenye idara ya misingi ya elimu. Kwa kifupi ni kwamba mkutano ni mkutano muhimu sana, ukizingatia kwamba kwa muda mrefu watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu mitaala ya elimu kuanzia primary hadi elimu ya juu. Kwa hiyo yamekuwa yakitolewa maoni wabunge, raia wa kawaida, hata wataalamu wenyewe katika eneo hilo, lakini hakuna hatua ambayo ilichukuliwa ili kuipitia mitaala. Kwa hiyo nadhani huu mkutano ni muhimu sana kwa sababu unakwenda kuleta kitu kipya katika nchi yetu. Ukiangalia mchanganuo na mchanganyiko wa watu ulivyo, ni watu ambao wanatoka kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo watakuja na kitu kimoja ambacho ni imara. Nikiangalia swala la mitaala, mtaala wa sasa ni kweli una mapungufu, na yale mapungufu sio kwamba tunatakiwa tulete mtaala mpya, hapana. Tunatakiwa tuboreshe mtaala uliopo ili uweze kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye, kwa sababu elimu lengo lake kuu ni kumjenga raia kuanzia watoto hata watu wazima, waweze kuwa raia wema na waweze kuwa bora katika utendaji, katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha ya kila siku. Ili mtaala uweze kuimarika sasa hivi, tumekuwa tunasema kwamba watu wanasoma hawaajiriki, hawana ujuzi, hawana, lakini nadhani kuna vitu vitatu vya kuangalia. Kitu cha kwanza, hapa tulipo sasa hivi dunia imebadilika sana. Kuna swala la tehama. Tehama inatakiwa ianzie chini kabisa kule kwenye, ikiwezekana kwenye pre-primary, tehama ianzie pale, ije kwenye primary na iende mpaka juu. Tukilizingatia hilo tutakuwa tumeweka elimu yetu katika msingi ambao ni imara. La pili ni elimu ya ujasiriamali, hasa ubunifu katika ujasiriamali. Hii elimu ukiangalia sasa hivi watu wanaosoma ujasiriamali sana ni wale ambao wanachukua kozi na degree za ujasiriamali, wengine hawasomi. Sasa wakifika huko baadaye wanasema ajira hakuna, tunawaambia nenda kajiajiri, lakini hawana ujuzi wa kujiajiri. Kwa hiyo wanahitaji kipengele cha innovation, ubunifu, ili waweze kuwa na uwezo wa kujiajiri. Kitu cha tatu ni katika mtaala huu tuingize swala la uzalendo. Uzalendo likiwa na maana ya mtu anayesoma katika mfumo wa mtaala wetu awe na uwezo wa kutambua zile Thamani, si ndio, ya nchi, kwamba yeye anasoma kwa ajili ya kuitumikia nchi. Hali ya kujitambua pia ni swala la msingi sana katika mtaala, kwa sababu wengi anasoma, anafika chuo kikuu, anamaliza, lakini haoni kwamba yeye ana kitu cha kuifanyia nchi. Kwa hiyo kwa haya machache nadhani kwamba kikao hiki ni muhimu sana, na tukifikia mahala tukaweka kwenye vitendo, tutaona mambo mengi yanabadilika katika mfumo wa nchi yetu. Asante.
Naitwa Edith Feliciani Mwijage, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi na mikoa mitatu, mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Sera ya elimu ya mwaka 2014 baada ya kuwa imezinduliwa au imetangazwa rasmi, kuliibuka majadiliano mengi ya sintofahamu kwa baadhi ya wadau wa elimu na wasio wa elimu, tuseme wananchi kwa ujumla. Na baada ya pale kuna mambo ambayo yalionekana yanaleta ukakasi, wengine waliyaelewa lakini wengine hawakuyaelewa. Kwa mfano, umri wa mwanafunzi au muda wa wanafunzi au umri wa watoto kupata elimu msingi hadi elimu ya juu. Lakini pia jambo lililolalamikiwa au lililojadiliwa sana ilikuwa ni lugha ya kufundishia katika hizo nyanja zote kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya juu. Pamoja na mambo mengine yalileta sintofahamu kwa wadau wa elimu au wananchi kwa ujumla.
Ndio, huu mkutano sasa utakaoketi kwa siku 3, wewe binafsi unadhani utaenda kuleta mwafaka upi wa kuboresha sasa sera ilete manufaa?
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuliona hili tangu agizo la Mheshimiwa Rais lilipotoka, na yeye akaunda kamati za kuweza kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hizo kamati mbili zilizoundwa, kamati ya sera na kamati ya mitaala, lakini leo tukianza na kamati ya sera, ni kweli kupitia matakwa ya jamii tunaweza tukatengeneza sera ambayo itaakisi mahitaji ya jamii husika. Kwa maana hiyo basi, kamati ambayo iliteuliwa na inaendelea na kazi itabaini vipengele vile ambavyo jamii ililalamika katika ile sera iliyokuwepo awali na kuvifanyia marekebisho. Lakini pamoja na kufanya marekebisho, kusikiliza wadau ambao ndio wenye elimu na wadau ndio wenye watoto na wadau ndio elimu yenyewe. Kwa hiyo ni matarajio yangu sasa ule ukakasi uliokuwepo kwenye ile sera ya mwaka 2014 basi yataenda kujadiliwa na wadau wote, hatimaye tutapata sera inayoendana na matakwa ya jamii ya Kitanzania.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.